Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuishinda hofu na kukaa kwenye njia inayompendeza Mungu. Nikiwa na maana gani? Ndoto yako ya kinabii, karama zako, vipawa vyako, unawezaje kukaa kwenye mstari na kushinda hofu ya kukukatisha kwenye safari ya maisha? Nataka nikwambie kwamba ukifuatilia hadithi ya Nehemia ni ukumbusho mzuri sana wa mtu ambaye alionyesha nguvu ya kumwamini Mungu na kutotishiwa na upinzani, lakini pia aliweza kuwa jasiri katika imani, aliweza kuwa jasiri katika kipawa cha kuamini kwamba Mungu anaweza hata kama watu watamtishia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 8:31 anakuambia ikiwa Mungu yuko upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Sasa tunataka tuende tuangalie kwamba unawezaje kuiangusha hofu inayokuzuia kutimiza kusudi la Mungu. Unawezaje kuiangusha hofu inayokuzuia usifanye kazi ya Mungu, usioneshe vipawa vyako, usioneshe kusudi lako na usifanye mambo makubwa hapa duniani. Wengi tungekuwa watu wakuu, lakini kwa sababu ya hofu basi tumekata tamaa, tumeshindwa na tumeamua kuishi maisha ya kawaida. Sasa leo nataka tujifunze hatua hizi, zizingatie, kwani zitakufanya mtu mkuu, vipawa vya Mungu vitatimia, hofu ya kushindwa itafeli na utaanza kuwa nyota anayempendeza Mungu. Ukisoma kitu cha kwanza, lazima ujue na kuitangaza kweli. Yaani uijue kweli alafu uitangaze. Wengi kwa nini tunaharibika na vipawa vyetu havifiki mbali? Tuko tayari kwenda kwenye njia za mkato, tuko tayari kuficha maandiko na kuwadanganya watu, tuko tayari kusema tu yale ambayo yanatupa faida kwetu, lakini yale ya kuweza kuwaonya watu ili wasiache njia ya Mungu, watu wanaogopa kusema. Sasa unaposhindwa kusema kweli na kusimamia kweli, ina maana kipawa chako Mungu hatozidi kukiinua na kukupa neema isiyo ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Nehemia 6:8-9, anakwambia hakuna ukweli katika sehemu yoyote ya hadithi yako, unatengeneza mambo yote. Kwa hiyo Mungu anamuonesha Nehemia kupitia neno lake kwamba yale yaliyokuwa yanazungumzwa yalikuwa ni vitisho vya kutaka kumtishia. Lakini kwa sababu anaijua kweli na Biblia inasema utaishinda hofu na utafanikiwa, basi hakuweza kuteteleka. Lakini angekuwa haijui kweli na kuisimamia kweli ya neno la Mungu, ya maana angeweza kuteteleka na kupelekwa ndiko siko. Lakini cha pili, tumia picha kubwa ili kufuatilia. Nikiwa na maana gani? Tunaona kwenye kitabu cha Nehemia 6:8-9 walikuwa wakijaribu tu kukutisha, wakifikiri kwamba wangeweza kuvunja moyo na kukusimamisha kazi. Kwa hiyo niliendelea na kazi hiyo kwa azimio kubwa zaidi. Kwa hiyo kumbe maisha yako hapa duniani unaweza uwe na kwenye safari unahitaji kufanikiwa. Sasa kuna watu wanataka wakuangushe, au hali inataka kukuangusha, au maisha fulani yanataka kukuangusha. Sasa unachotakiwa ni kujenga picha kubwa ya kushinda hiyo hali, kushinda hao watu, kushinda mazingira. Kwa sababu unapojisemea ukweli kwamba mimi sikati tamaa na ninalenga kuongeza spidi na ubunifu na ukubwa zaidi, hapo ile hofu inakuwa ndogo na inakata tamaa. Watu wengi kwa nini tunashindwa? Ni pale hofu tunapoipa misuli, tunaipa nguvu, tunaipa kibali cha kutawala maisha yetu. Lakini ukibadilisha hofu ukainyima nguvu, maono yako ukayapa nguvu, picha yako kubwa ukaipa nguvu, hatima yako kubwa ukaipa nguvu, nakupa uhakika hapa duniani hakuna chochote cha kukuzuia wewe usipojizuia. Tatu, tumia imani na hekima. Tunamwona Nehemia anapuuza vitisho vya wale waliokuwa wanamkatisha tamaa kwamba asijenge ukuta. Kwa tunamwona Nehemia anaweza kusimama kwa imani na kwa hekima ya Mungu. Hakugombana nao, hakubishana nao, hakukorofishana nao, lakini aliweza kusimamia misingi ya imani na kujua kwamba Mungu akiwa upande wake hakuna awezaye kuwa kinyume na yeye. Lakini kitu cha nne, kumbuka rekodi ya upendeleo wa Mungu ambao aliwahi kukupa. Najua kwenye maisha leo unaona inawezekana unapitia kikwazo, lakini kuna wakati Mungu alijibu maombi.
Lakini kuna wakati Mungu alikuwa mfalme kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu alikuagiza kufanya kitu. Kuna wakati Mungu alikupa mafanikio. Kuna wakati Mungu alikutengenezea umoja na watu, akakupa kibali. Sasa wengi mambo yanapobadilika, hata ule wema wa Mungu tunausahau. Lakini ukijifunza kusimama kwa kukumbushia ule wema na mambo ambayo aliwahi kukufanyia na kukutetea, basi hutoteteleka kwa hali unayoipitia ya sasa. Sasa mimi ninachotaka nikwambie kwamba hakika Mungu ni mtetezi wako maisha yako yote. Unapoacha kuteteleka, atazidi kuwa upande wako. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:31 anasema hivi kwamba ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Kwa hiyo nataka nikwambie, acha hofu, anza kuamini. Acha kuogopa, anza kuamini. Acha kuishi maisha ya mashaka, anza kuamini. Mungu anataka akufanikishe. Mungu anataka kuinue. Mungu anahitaji upite katika njia yake. Mungu anahitaji ufate sheria yake. Mungu anahitaji umwamini, kwa sababu kama aliwahi kukuokoa, kama amekuweka hai mpaka leo, kwa nini asikuvushe kwenye hiyo changamoto? Leo amini tu, nakupa uhakika dakika hii mambo yamebadilika. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.